Keruwi.
Keruwi ndo.
Leo damu ndo sina jamani.
Keruwi hiyo ndo unakuwa umesema sawa sawa,
Vizuri.
lakini Mchaga na nisema Wachaga wanatembea sana kwenye shughuli za biashara. Umesema Sumbawanga, si ndio? Nini Mbeya ya
Mbeya. Kyela.
Kyela. Kyela. Kuanzia umekunywa chai mpaka sasa hivi ni muda gani mpaka umemaliza? Unaweza kuhesabu masaa ni mangapi ambao umejua umekunywa?
Toka nimefika.
Toka umeanza kunywa.
Siku ya leo. Kwa saa 7. Sikuangalia
Saa 7.
Nilivyotoka huko.
Ndio una simu ile ya kupiga picha. Kwa hiyo Kyela unaenda leo au bado upo?
Hapa leo hapana.
Kesho au kesho kutwa? Kwa hiyo ningeshauri urudie kwa sababu umepata wiki, yaani nasari sasa. Kama una nafasi kesho urudie tena, uondoke uko negative safi.
Nirudie tena kesho.
Lakini asubuhi saa 1, unajua watu walioanza saa 2 wote wamepata negative, lakini wewe umepata wiki ndio inajikusanya, na huenda damu haijachemka, haijapoa vizuri. Ikipoa tunaweza tukapima tukapata negative. Mimi nitakununulia kipimo au pumzika mpaka saa 1.
Mpaka saa 1. Ndio nipime tena.
Saa 1 upime tena. Damu inaweza kuwa ule mzunguruko bado unaenda kwa kasi.
Haya.
Sawa.
Haya. Hichi ni
Yeah.
nikae nje pale.
Eka nje mpaka saa 1.
Asante.
Dokta, habari za majukumu?
Karibu. Salama, habari za huko ulipotoka?
Tulikuwepo hapa hapa, tumeshinda leo, tunakunywa juisi.
Kumbe nao ulikuwepo.
Eh, si jana nilikuja ukanirudisha, kasema nije leo.
Ah, ndio mtu wa Mwanza.
Eh.
Okay. Leta 10,000 ya kipimo hapo.
10,000. Sasa labda si mpaka mtoto aje, maanake ananijia hapa kwa hapa sasa hivi siko na hela,
Kwa hiyo tufanyeje?
ananipitia anakuja, umeshamwambiaje?
Leta, ngoja nikupime. Mwanza lini?
Da.
Mwanza lini?
Ah, Mwanza. Yaani Mwanza nategemea nipate majibu hapa, ni kama hata kesho nikapata tiketi, maana washaniuliza hivyo uko wapi? Naambia mimi nakuja, nyie hata msiwe na wasiwasi.
Mwanza.
Mm.
Na Mwanza ni pale mjini au nje ya
Niko Mwanza maeneo ya Nyakato.
Nyakato?
Kutoka Buzuruga Nyakato pale pale opposite na Buzuruga tu.
Buzuruga.
Buzuruga Plaza iko pale.
Buzuruga imetokana na nini?
Buzuruga.
Jina la Buzuruga
Neno Buzuruga nafikiri limeanzia huko. Buzuruga Plaza.
limeanzia?
Wanasema neno Buzuruga nahisi limeanzia huku, maana wanasema na huku Dar es Salaam ipo. Sasa sijajua zaidi inatokana na nini.
Pale una miaka mingapi?
Pale Mwanza.
Buzuruga kama ndo Buzuruga kwenye
Buzuruga tangu nimefika pale, nimefika ilikuwa 2003. 2003 mpaka leo.
parefu kidogo. Asili yako hasa ni wapi?
Asili yangu ni Dodoma.
Ah, Idodomi. Kwa hiyo Mgogo, sio?
Ndiyo.
Mwanza ulifuata nini?
Mwanza nilienda na dada mmoja alikuwa kama family friend.
Kutafuta.
Ndiyo. Nikakaa kule, baada ya kuzoea nikarudi nyumbani mara moja.
Mm.
Alafu baadaye tena nikarudi Mwanza.
Mm.
Baada ya kurudi Mwanza, wakati huo narudi sasa naanza kujitegemea mwenyewe.
Mm. Mm.
Basi nikakaa kwa muda mfupi tu, nikaa nimempata mwanamume wa kuishi naye.
Mm. Ifuche.
Jifutia
Mm.
ndio mwanzo wa kumpata mwanaume hapo sasa, ambaye ndio mume wangu.
Ambao ndio mume wako. Wa make siku hizi nasikia unaweza mtu akwambia huyu mume wangu, kumbe hata ndoa hamjafunga. Au wewe wenyewe mmefunga kabisa ndoa, au ndio yale yale ya mjini.
Yaani yes, tulioana kwa maisha ya kawaida tukaanza, lakini baadaye ndio tukaja tukafunga ndoa.
Mm. Aha.
Yaani tumekamilisha ndoa, tulianza
Kwa mlioana alafu ndio mkakamilisha ndoa. Maanake nini?
kuishi bila ndoa.
Mm. Mm.
Yaani tuseme bila sherehe ya kushirikisha watu wengi.
Aha. Mm.
Kwa hiyo tulianza kusherehekea sisi wenyewe bila kushirikisha wengi kwenye umati wa watu wengi.
Mm.
Lakini then baada ya hapo tumekaa, tumezaa watoto.
Mm. Mm. Mm.
Basi baadaye yeye mwenyewe akasema wacha tukamilishe ndoa.
Mm. Mhm.
Tukakamilisha ndoa. Tunakamilisha ndoa mwaka 2006.
Mm.
2008, 2006, 2007, 2008 akafariki.
Mm. Yo.
Yeah. Akaniacha sasa mimi. Tangia hicho kipindi 2008 mpaka sasa hivi mimi nakaa na watoto wamekuwa, soma mpaka hatua hii.
Mm. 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 Okay, pole sana. Sasa hivi ana mrithi wake ambaye ni mme mpya badala ya yule aliyofariki.
Hapana, nilikataa.
Ulikataa. Kwa nini?
Nilikataa kwa sababu sikuwa naweka ile dhamira waliojenga ya mila na desturi zile.
Mm.
Wanasema mtu akishafiwa sharti arithiwe
Mm. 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 Au aolewe na mtu mwingine.
au aolewe na mtu mwingine.
Mm.
Anyway, kuolewa na mtu mwingine nilikuwa natamani ningeolewa na mtu mwingine, lakini nilikuwa nikitazama utaolewa na mtu mwingine katika hii hali, nani atakukubali?
Mm. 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 Nani atakukubali?
Atakukubali nani? Maana mtu ukimwambia jambo hili anapata mshtuko,
Mm. Anashtuka.
anakuacha. Sidhani kama anaweza kuvumilia mtu.
Okay.
Ingawa wengine walikuwa wanakuja, unajaribu kumpa kama challenge, haamini.
Mm. Mm. Kwa jinsi ulivyo.
Alafu anakwambia hivi, nafikiri wenye huu ugonjwa wanaweza wakasema.
Mm.
Kaambia mimi ndo nimesema na huu ugonjwa, kama unataka kunioa we tayari kwamba mimi naishi na huu ugonjwa na nimekunywa ARV.
Mm. Mm.
Akasema we acha acha. Kwa nachojikuta inabidi tu Ndio unataka nini kwangu?
Mm.
Unataka nini?
Mm.
Kwa mfano, kwanza nimeshakwambia nina hii shida.
Mm. Mm.
Unasema hamna shida. Mimi sioi shida, ninaoa mtu mwenyewe.
Mm.
Hivi uko serious kweli au kuna kitu, hakuna kitu natafuta hapa?
Mm.
Nakwambia yani dokta, unakutana na mambo mengi, vituko vingi.
Mm. Mm.
Mwingine unashangaa ni kijana mdogo, alafu kwa umri wake ukimwangalia na wewe ukijiangalia na wewe umri wako, ni vitu viwili haviendani,
Mm. Mm. Vitu viwili tofauti.
tofauti kabisa. Alafu mtu
Umri wake na umri wako ni vitu viwili haviko sawa.
alafu anakwambia yuko serious, anataka akuoe.
Mm.
Wewe utanioa, utanipa nini? Utanipeleka wapi wewe? Alafu ukimwangalia yeye mwenyewe haendani. Nasema Mungu niepushe na hivi vitu vingine jamani. Hii mitihani gani hii jamani? Hivi watu hawaogopi?
Mm.
Wewe kijana kama mdogo ukaning'inia kwangu. Nikamwambia jamani, basi kwa kweli nikae hivi hivi tu kama Mungu hautaniletea wa kwangu. Kwa sababu
Mm. Swali dogo nikuulize, tokea ujitambue kuwa wewe ni positive hadi leo ni miaka mingapi?
kuna tangia nijitambue ilikuwa mwaka 2007.
Ukihesabu mpaka leo ni miaka mingapi?
2007 mpaka sasa kama 17, 17, 15 hivi.
17, 15 hivi.
Kitu kama hicho.
Chukua kipimo chako ukiangalia. Kipimo hichi hapa. Usilie bwana, unalia nini? Mm. Pole sana.
Yaani miaka yote hiyo unakunywa madawa jamani. Yaani hata kama umechoka, unafika nyumbani umechoka, unajiuliza, inakulazimu uende ukachukue maji, unywe dawa.
Mm. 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 Mm.
Hizi dawa jamani, hivi ni lini Mungu Baba utaleta uheri huu?
Mm. Mm.
Mimi na makosa gani jamani? Mbona makosa yenyewe sio ya kwangu, ni ya kuletewa tu. Mungu wewe ukasikia hili jambo hata siku moja.
Mm. Mm.
Lakini najikuta kwamba wewe ni wakunywa dawa tu, zikiisha inabidi tarehe yako uende tena kliniki ukachukue dawa.
Mm. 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 Mm.
Yaani Mungu namshukuru sana.
Mm. Mm.
Yaani I say, mimi hata sijui niseme nini.
Mm.
Ninachoomba tu kitu kimoja, Mungu akupe maisha marefu sana.
Mm. Amen.
Yaani Mungu akuatamie, akuweke mbali na maadui, kwa sababu kuna watu bado wana shida.
Amen. Mm.
Ukiwaona mpaka unawahurumia,
Mm. Ya, piga picha baba.
unakuta kasha kunywa dawa miaka nenda rudi mpaka uzee wake.
Mm.
Anakwambia nilianza na miaka 20 mpaka unaponiona umri huu na kunywa hizi dawa.
Mm. Mm.
Unajiuliza faida ya kunywa hizi dawa ni nini?
Mm.
Ni dawa gani? Watu tunakunywa hatupati majibu.
Mm.
Manake sharti ya dawa unywe alafu upokee majibu.
Mm.
Hasa hata kama ni malaria ukienda kupima, utapima lakini utapewa dawa.
Mm.
Utakunywa, utaenda kupima, utaambiwa malaria imeisha.
Mm. Mm.
Sasa hizi dawa gani najiulizaga, dawa gani hizi tunapewa jamani?
Mm.
Tunakunywa miaka nenda rudi.
Mm.
Dokta, Mungu akuatamie sana.
Amen. Amen.
Akuweke yani mbali na maadui wote na mishale na mikuki inayokutafuta usiku na mchana.
Amen.
Yani sijui nisemaje. Mungu akulinde kwa kweli.
Amen. Amen.
Sina la kusema.
Haya, safari njema ya kurudi Mwanza. Umerudi ukiwa na furaha, ukiwa negative. Huyo ndo Tiara Msigwa.